Uhalisia tunaposema Ukristo, tunauzungumzia mfumo wa imani yake ulivyokaa baada ya Yesu kufufuka. Amen. Vile mapokeo yake yanapoonekana baada ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo ule mfumo wake wa hiyo imani unajengwa juu ya kazi iliyomalizika. Amen. Tunajengwa juu ya kazi iliyomalizika. Hatujengwi juu ya kazi ambayo Mungu hajaimaliza. Kwa hiyo unapoingia kwenye neno mimi ni Mkristo, unaingia kwenye imani yenye mfumo wa kazi iliyomalizika. Haleluya. Sema amen. Tukikosa kuelewa hiyo, tunabaki kuwa katika Ukristo wa kazi ambayo tunatazamia Mungu ataifanya. Tunaelewana eh? Tunawaza kama Mungu hajafanya jambo, kwa hiyo tuendelee kupambana na tumtafute Mungu mpaka afanye katika maisha yako. Sasa ukiliweka hilo wazo ndani, unalichukulia jambo kwamba Yesu alikuwa hajaja. Kwa sababu kwenye eneo la uungu wa Mungu uliokuwa katika Agano la Kale, ulipokuwa ukifanya kazi zamani kabla Yesu hajaja, Mungu alijidhihirisha kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, kwa kila aina ya andiko lililokuwa limebaki lisiloweza kumwokoa mtu. Kwa mfano, eneo la dhambi. Eneo la nini? La dhambi. Likishakuja kuwa eneo la dhambi, haina dhabihu itakayeweza kumwokoa mtu na hiyo dhambi katika mfumo wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Hapajawahi kuwa na dhabihu ya damu ya wanyama iliyoweza kumuondoa dhambi ndani ya mtu, kwa sababu ya uzito wa dhambi yenyewe. Damu za wanyama hazikuwa na nguvu. Amen. Sasa ili basi Mungu afanye yale yote aliyoahidi kututendea, lazima ile dhambi ishughulikiwe ya kwanza, kuondolewa kabisa. Tunaelewana eh? Lazima iondolewe. Yaani paka jicho la Mungu likikutazama linaona utakatifu wa kiwango cha juu kabisa. Sasa ile dhambi ilikuwa haina dhabihu ya kuiondoa. Ndio maana ikabidi sasa Yesu aje. Haleluya. Kwenye eneo lile kuja kwake lililo kubwa kabisa ni kuhakikisha dhambi haipo.